Hii ni news update kutoka hapa Global TV Online. Naitwa Lucas Masungwa. Wananchi wa kitongoji cha Razaba kilichopo kata ya Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameendelea kulia baada ya kitongoji chao kufutwa na kutakiwa kuhama maeneo hayo. Wakizungumza na Global TV, wananchi hao wamesema kitongoji hicho kina hekari 32, kati ya hizo 10 amepewa mwekezaji, hivyo eneo lililobaki wanaomba waachwe waendelee kuishi na kutambulika kama raia wengine ili wapate haki zao za msingi ikiwemo kupiga kura za kuwachagua viongozi wa ngazi mbalimbali za kitaifa. Wananchi hao wameshawekeza kwenye maeneo hayo ikiwa kumiliki nyumba na mashamba. Wamesema hawana sehemu nyingine ya kwenda kuishi endapo wataondolewa kwenye kitongoji hicho.
Kwa jina naitwa Mwidini S Fundi, ni mkazi wa kitongoji cha Razaba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametueleza kiunagaubaga kwamba amekiondoa kitongoji hiki. Kile kinachoaminika kwamba anachokieleza kwamba kitongoji hiki kilikuwa ni eneo la serikali toka mwaka 1978 hadi 79, kuna watu ambao waliolipwa. Lakini hivyo aliongeza kusema kwamba yeye kwamba mwaka 2019 pia akapatikana mwekezaji Salim Bakhresa akakatiwa hekta 10,000 kwa ajili ya kuweka kilimo cha miwa kwa ajili ya uendelezaji wa kuweka kiwanda cha sukari. Hivyo ndipo walipopata maamuzi ya kuweza kukiondoa kabisa kitongoji hiki. Kwa ujumla niseme tu kwamba sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu uwepo wetu zaidi ya watu 3,000 tunaishi bila serikali, malalamiko hakuna kwa kupeleka. Kama unavyotambua takwimu ya idadi hiyo ya watu, kama unavyotambua kwamba ni lazima wananchi tuwe na mikwaruzano ya hapa na pale, lakini kwa sasa tunashindwa kabisa, hata kilio chetu wapi tutakipeleka.
Kwa jina Matias Yakobo, kuna taarifa nyingi ambazo zinasemwa kwamba tumeshalipwa, lakini si kweli kwamba sisi tumelipwa wote. Waliolipwa ni wale waliokuwa ndani ya mradi. Sisi ambao tuko nje ya mradi huku bado hatujalipwa. Hivyo basi tunamwomba Mheshimiwa Rais kama anatusikiliza au kama anatutazama sasa hivi, atuangalie kwa macho ya huruma, kwa sababu sisi ni wakulima ambao tunahitaji mashamba haya kwa nia ya kujinufaisha na sisi na familia zetu. Tumebezwa vya kutosha, tunaambiwa wahamiaji wakati sisi sio wahamiaji. Wahamiaji kivipi? Wakati sisi tumekuja baada ya kitongoji kuanzishwa, baada ya jeni kupandwa mwaka 1963 ndio sisi tukapata nguvu ya kuja kwenye kitongoji hiki. Lakini sasa tunaambiwa tunavamia kitu ambacho sio. Sisi tumekuja baada ya jeni kupandwa. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais atuhurumie. Unaona mashamba haya, unaona watoto kama hao wanahitaji shule, wanahitaji makazi, wanahitaji zahanati, lakini sasa tumefutiwa ili vitu hivi visikue. Unaona, sisi tunategemea kwamba kitongoji chetu kikirudishwa, tutengenezewe zahanati, tujengewe shule na vitu vingine viendelee. Lakini sasa hivi umetublock. Ina maana sasa tuko tu tumesimama. Tunaomba Rais tuonee huruma. Sisi ni Watanzania wapiga kura wako.
Kwa jina anaitwa Alua Nasolo Kilobile, mkazi wa Razaba, eneo ninaloishi ni Matumbini, lakini ndani ya Razaba. Kufutwa kwa kitongoji cha Razaba kuna asili kwamba baada ya kuingia mwekezaji Bakhresa, cha ajabu yake Bakhresa hajatugusi sisi wakulima, tupo mbali na eneo hilo ambalo pewa mwekezaji hekta 10. Ndani ya Razaba kuna hekta 12 zimebakia, ndani yake tupo sisi wakulima na mradi hujatugusa. Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu sisi wana Razaba ambao wakulima tupo ndani ya eneo la serikali, tunaomba tupatiwe ardhi kwa manufaa ya kilimo na maendeleo katika nguvu kazi. Hata hivyo tumepanda miche ya kudumu, mimea ya kudumu. Kata naye ilihusika kutupa mikorosho kupanda katika eneo hili la serikali. Endapo mimi naishi katika kitongoji cha Razaba, nimepanda mikorosho aina mbalimbali ya miche ambayo ya kudumu kwa kutegemea kizazi chetu kisaidiwe. Hivi leo Mheshimiwa Rais, naomba na wizara husika itutambue kwamba wakulima tupo mstari wa mbele katika maisha na sisi ndio hali ya chini. Kama rais wanyonge wa hali ya chini tunathaminiwa. Sisi leo wakulima tunaomba ardhi.
Naitwa Zakia Mohamed Kalanje, msaidizi wa balozi, mjumbe msaidizi. Sekeseke hizi zimetokea wapi za kuambiwa kuwa Razaba mzima imefutwa, eti imelipwa? Mwekezaji amewalipa watu waliokaa kwenye hekta yake 10,000, lakini watu waliokuwa kwenye hekta 10,000 na 12,000 bado tupo tunaendelea makazi na kilimo. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Rais ulisikie hili ombi letu, sisi turudishiwe kitongoji chetu. Hakiwezi kufutwa kitongoji na watu wapo.
Wakatupetipeti, wakatuelezeleza jinsi gani ya kumpokea mwekezaji, na serikali yetu leo inawakaribisha wawekezaji kwa sababu wawekezaji ndo kama kuinua taifa letu, tukawa tumekubali.
Lakini kibaya zaidi uwekezaji huo umekuja kutushusha, umekuja kutuangusha kabisa. Mimi nilikuwa na eka zangu 10 ambazo mwenyewe nilikuwa nimelima kwa kutumia nguvu zangu tu na jamaa zangu kunisaidia. Tulivyoambiwa kwamba mwekezaji anakuja, tukaona basi mwekezaji anakuja kulima miwa, basi na mimi nitapata angalau nguvu ya kusaidiwa hapa na mimi nipande miwa ili niweze kumuuzia mwekezaji. Lakini matokeo yake tathmini inakuja kufanyika, sikufanywa tathmini ya shamba langu, na kuja kufanywa tathmini ya kibanda changu tu. Pesa ambayo nimelipwa nakuja kulipwa milioni 1. Mimi nimekaa hapa siku nyingi na nimejenga nyumba yangu kubwa zaidi ya milioni 1, lakini naona kuja kulipwa mimi milioni 1. Mbaya zaidi anakuja kwa wilaya anatuambia baada ya siku 3 tuondoke. Nitaenda wapi na familia yangu? Nakuja kulipwa milioni 1. Sina pa kwenda, sina pa kukaa. Tumetoka zetu kule tumekuja kusogea hapa. Hapa wenyewe tulipo hatujui hatima yetu tutakuja kwa nini. Tunaambiwa kitongoji kimefutwa.
Kwa hiyo kilio chetu kikubwa ni kuomba kwamba kitongoji chetu mkiangalie, kwa nini hatujapigiwa, hatujatendewa haki ya kupiga kura.
Kwa jina naitwa Gideon Andrea Majua. Tunaomba kipande hiki kilichobaki ambacho nje ya mwekezaji wa Bagamoyo Sugar tuitiwe jina. Hasa kwa leo hii tunaitwa sisi nani? Tuko gizani. Hatuna serikali ya mwenyekiti wa mtaa. Mabalozi waliokuwemo humu wamezoofishwa na maneno, yani hatuna pa kwenda.
Eneo uliosema la mwekezaji ndio hili ambalo linaonekana la mwekezaji, na hili ndio eneo ambalo wananchi ambalo limebakia kwa wananchi, na huku wananchi wasiopungua zaidi ya 2000, ila huku kulikuwa na wananchi walikuwa kama wananchi 1000 ambao walikuwa wameathirika na mradi wa Bakhresa Bagamoyo Sugar. Wameshatolewa, wengine baadhi yao po hapa wamekimbilia, wameingia upande huu, wamejiunga na wananchi wenzao.
Taarifa hii imeandaliwa na Richard Bukos na kuletwa kwenu nami Lucas Masungwa. Endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.